Taharuki imetanda katika eneo la Kumuzuza ambapo pia ni katika mpaka wa Kabanga na Kumuzuza wilayani Ngara mkoani Kagera baada ya tukio lililoleta simanzi kwa wakazi wa eneo hilo baada ya Bi Rosa Thomas Castori anayedhaniwa kuwa na umri usiopungua miaka 90 baada ya kufanyiwa tukio la kubakwa na kuuliwa na kisha kufichwa katika nyumba mojawapo katika eneo hilo. Simamia TV tumefika hapa kukuletea habari hii iweze kukufikia moja kwa moja hapo ulipo. Na tulipofika katika eneo hili, kwanza tunatembezwa katika eneo ambalo tukio lilifanyika na jinsi ambavyo alivutwa kutoka eneo moja na kupitishwa katika migomba ambayo ipo katika eneo hilo na kisha kubakwa na baadaye kufichwa katika nyumba ambayo inapatikana katika eneo hili. Jina langu mimi ni Anko G na mshika kamera ni Mwafrika. Endelea kufuatilia kipindi hiki ili uweze kujua kile ambacho kimeweza kutokea katika eneo hili, ikiwa ni leo siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2023, ikiwa hili ni tukio la pili. Tukio moja lilitokea la mtu kukutwa akiwa amefariki wiki iliyopita katika eneo hili, na hili ni tukio ambalo limetokea pia wiki hii baada ya sikukuu ya Pasaka.
Hapa ambao wale wameenda kutoa maelezo kumpeleka hiyo.
Pisha. Humu ndo walimpitisha.
Ndio walimfikisha hapa polisi, walimfikisha hapa baada ya maelekezo ambayo wametoa.
Humu walipita wakiwa wanamburuza.
Ndio taarifa ambazo tunazo.
Eh. Huyo mtu sasa. Yaani moto alikuwa anamburuza humo moto.
Ndio taarifa ambazo tumepata na ndio taarifa ambazo wamewapa askari ambao wamekuja.
Ah. Kwa walipita nayo mo?
Ndio walikuwa nayo.
Ah, ngozi ilionekana hapa.
Ehe, nguo zilionekana hapa zilikuwa mbili.
Nguo ilionekana hapo.
Ehe, haya sehemu ya mwisho sasa ikawa pale. Hapa sasa.
Eh.
Miguu mingi baada ya kuja watu hapa ndio sasa labda ndipo alipomnyanyua kampeleka ndani.
Mm. Mm.
Ndani wakakuta yuko hapo.
Ile nguo sio ya kwake.
Ndio walikuwa wakakuta hapo. Sasa wakaanza ule utafiti wa kuonyesha vipi amebakwa.
Ile nguo ya ndani sio ya kwake. Ile nguo ni ile kijana.
Ah, si ndio huyo kijana?
Ile nguo ni ile kijana.
Naona sasa baada ya kuonyesha kwamba amebakwa, ndio askari wakasema waingie ndani waangalie vipi amebakwa.
Mm. Mm. Mm.
Wakaingia ndani wakamkuta yumo humo ndani, daktari akapima.
Akapima.
Mtazamaji, tuko na mtoto wa marehemu hapa. Tunatamani pengine aweze kutupatia utaratibu wa mazishi na pia kutoa taarifa kwa ndugu ambao pengine wako mbali, ambao bado hawajapata taarifa hii. Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Ada Thomas Castori.
Simamia TV tunakupa nafasi pengine ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kuhakikisha unawapa taarifa ili waweze kujumuika kwenye msiba huu.
Ndio, mita kwa tangia jana amekula sikukuu. Nikasema kulikuwa kuna mtoto kule alikuwepo kule, nikasemaje? Tende sokoni muhemelea. Mwambie mama alikuja kuangalia mvyo kula sikukuu. Hasa leo huyu atuje amka asubuhi nikasemaje? Na kwenda kulima siendi na maliza sikukuu. Nikamwambia huyu hapa mume wangu, ifika saa ngapi nitaenda kumwangalia mama amekulaje sikukuu. Yeye akaniambiaje, ujitahidi uende mapema, urudi mapema. Ndio nikaamka, nikaenda mtoni, nikachota maji, nije nifue, niandae na vyombo kwa sababu nina biashara nafanya kanazi. Nadhani nikija kumuzuza nitachelewa kwenda kurudi nyumbani, acha kila kitu nimefanya. Hivyo toka tu mtoni nikakuta kuna kijana mmoja kuniita, unajua una habari za kumuzuza? Nikasema sijui bwana, yeye kuna habari mbaya. Ya nini? Ngoma mamako jamani, kuisha ulishamuua. Nikasemaje, acha nitafute namba za mume wangu, nimtafute nimjulishe. Nikakimbia kwa dada yake, nikuta huko shambani, nikamtuma mtoto. Haya, kurudi kufika nyumbani kuta naye ameshapata taarifa.
Nikamkuta huko nyumbani. Akaniambia jiandae twende kaangalia hizo habari. Haya, nikabaki najiandaa, akatangulia kuja. Nilivyokuja nikakuta mapolisi wako hapa, wako wanaangalia tukio lililotokea. Haya, tukakaa hapo. Haya, ndio akaniambia tusubiri kwanza kuongola mwili wa marehemu mpaka kwanza daktari anza apime ndio nione mwili wa marehemu. Haya, nikawatafuta makaka zangu, kuna Mwanza Juma hatujamuona, hajapata taarifa. Popote alipo naomba jue kama kumuuza mama yake alishakufa. Mimi ndio Aida Thomas Castori, ndio nipo namwambia kama hawezi kunifahamu apate kufahamu. Haya, kuna Mateso Mkukumbo ajue kumuuza za bibi yake amefariki. Mke kwa haya, kuna mama mdogo wa Mkalehe ajue kukumuuza yule ndugu yake alishafariki. Popote walipo ndugu wapate kujua. Ni jina lake yule mama aliyofariki ni mke wa Thomas Castori wa Kumuzuza. Mazishi yatafanyika kesho saa 8. Jina lake ni Rosa Thomas Castori.
Tumepata msiba ambao umetokea kwa baba mama mkwe wa Kumuzuza. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki ambao tunashirikiana, mazishi yatafanyika kesho tarehe 11 mwezi wa 4 2023 saa 8 mchana nyumbani kwa marehemu Kumuzuza. Asanteni sana.
Ninaitwa Peter John.
Unaweza ukatuelezea labda ni kitu gani ambacho kimetokea hapa?
Kilichotokea kwa leo asubuhi ni tumeamka. Baada ya kuamka tukakuta kuna watu wengi wamo wanajiuliza kwamba huyu bibi mbona kwake pamefungwa, lakini mwisho wa siku walivyoanza kuangalia kwenye maeneo jirani na nyumba yake ndio akaonekana kuna nguo zake ziko migombani, lakini baada ya hapo kuangalia vizuri ikaonekana kama vile kuna sehemu mtu amevutwa. Baada ya hapo sasa watu walipokuja kuwa wengi, walivyokuwa wengi ndio sasa ikaonekana sasa kuna nyumba iko jirani na yenyewe imefungwa. Watu wakaanza kujiuliza sasa hapa mbona pamefungwa na anaishi hapa ni nani? Lakini matokeo yake ikaonekana sasa kuna mmiliki wa nyumba hiyo. Yule mmiliki wa nyumba alivyoulizwa nani anaishi humo, akasema kwamba nyumba hiyo haina mtu anayeishi. Lakini akafungua, alivyofungua kufika ndani akatoka na kilio kwamba huyu bibi anaonekana yuko kitandani na ni kama hapumui. Ndivyo ilivyokuwa.
Na pengine sasa ndani ya ile nyumba kuna sheria, kuna vitu ambavyo vilikuwemo, labda kuna mtu alikuwa anaishi mle.
Kwenye ile nyumba kilikuwemo kitanda pamoja na godoro na mtu alionekana kama amefungwa kwenye neti. Ndio.
Na sasa baada ya kugundulika kwamba huyo bibi tayari ameshapotezewa maisha, ni kitu gani ambacho kilifuata?
Baada ya hapo watu wameshauriana kutoa taarifa kwa viongozi wa kijiji, lakini mwisho wa siku viongozi wa kijiji walivyofika wakatoa taarifa polisi, ndio polisi wamekuja na wamefanya kazi yao. Ndio.
Na polisi sasa walisema nini baada ya kufika hapo,
Baada ya polisi kufika pale wamefanya uchunguzi wao, lakini baada ya kumaliza uchunguzi wamekaa na wananchi wote wakawaambia kuhusiana na vitendo vya ukatili kwamba watu wasi wanaenda kinyume na utaratibu, lakini mwisho wa siku kuna watu wameenda nao kwa ajili ya kupata mahojiano zaidi,
akiwemo mwenye nyumba?
akiwemo mwenye nyumba ndio, pamoja na kiongozi wa serikali ya kijiji ambaye ni mwenyekiti.
Okay. Na hapa Kumuzuza matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, na kwa mwezi huu hili ni kama tukio la pili la watu kukutwa asubuhi wakiwa tayari wameshafariki. Tatizo liko wapi mpaka matukio kama haya yanatokea sana hapa?
Kwa upande wa kujua tatizo ni nini siwezi nikajua kwa sababu watu wanakuwa na mambo yao wanayoyafanya. Kwa hiyo siwezi nikajua ni sababu ipi inaweza ikapelekea vitendo vya namna hiyo vikawa vinaendelea mara kwa mara.
Na sasa wewe kama mkazi wa eneo hili, nini wito wako kwa jamii, lakini pia kwa watu ambao wanazunguka eneo hili la Kumuzuza?
Mimi kama mkazi wa eneo hili pia jirani wa eneo hili la tukio hili, mimi ninachoweza nikasema kwamba ni watu kutojichukulia sheria mkononi na kuweza kutekeleza vitendo vya kikatili kama hivi hapa. Ndio hicho tu.
Maliza majina yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Peter John, ni jirani wa eneo hili la tukio hili la Bi Rosa aliyeuawa.
Mtazamaji, niko na balozi pia hapa wa eneo hili.
Atatuelezea kile ambacho kimetokea hapa na ana wito gani kwa jamii ambayo yeye anaiongoza. Habari,
Salama.
naitwa nani?
Charles Clement.
Kwanza pole kama kiongozi kwa kupotelewa na mtu ambaye alikuwa kwenye eneo lako.
Asante.
Tukio limetokeaje?
Mimi taarifa nimezipata asubuhi muda wa saa 2, tena nilikuwa nimeisha fika shambani. Baada ya kupata taarifa hiyo ndo nikapandisha nyumbani. Kufika nyumbani ndo nikaenda kutoa taarifa polisi.
Na ulipotoa taarifa polisi, nini kilifuata?
Polisi ndo wamekuja kuangalia hiyo maiti.
Baada ya kuiangalia
Wamechukua mwenye nyumba na mama yake na mwenyekiti wa kijiji
ndo wameenda huko kwa ajili ya taratibu zingine ya upelelezi.
ya upelelezi.
Na pengine sasa baada ya hapo nini ambacho kitaendelea hapa?
Kinachoendelea ni kufanya mazishi tu.
Nini wito wako kwa wananchi unaowaongoza na jamii inayozunguka eneo hili?
Yaani wito nilio nao ni kushirikiana kwenye upande wa mazishi.
Na nini kifanyike ili kukomesha hivi vitu?
Yaani huu ukatili hata sisi wenyewe umetushangaza kwa sababu yani hizi pombe za mara kwa mara ndizo zinasababisha kitendo vya namna hiyo.
Nadhani pengine ulevi unachangia hiyo.
Sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba pengine pombe zipigwe marufuku?
Zinaweza zikapigwa marufuku, kwa mfano kama gongo hizo ndizo zinasababisha na bangi.
Naitwa nani?
Naitwa Barnaba Nicholas Sahabu.
Hebu tuambie, tusimulie tukio hili limetokeaje, lakini pia tupate majina halisi ya marehemu
Mimi marehemu ni mama mkwe. Baada ya kuwa jana kwenye sikukuu sikuweza kuja kwenye eneo hili ili kusudi nimpe sikukuu. Asubuhi nikaamka, nafanya kazi kwenye gari ya Hamimu, nikaenda kuna kile kituo wanachokijenga pale karibu na St. Joseph, ile hospitali ya wilaya, ndio nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna matatizo yametokea kwa mama mkwe. Basi hawakuniambia picha kamili kwamba ni tatizo gani. Nyumbani, baada ya kufika nyumbani nikamweleza mwanamke, tukaja. Tulipofika hapa tukakutoa tu kibao. Baada ya kufika hapa polisi wakaja wakaangalia sehemu za tukio lilipotokea. Basi mimi kama mke walimeniingiza ndani, nikaangalia tukio la lililotokea huyo mama, wakawa wamesema kwamba huyu mama amebakwa. Baada ya hapo mwenye nyumba hatua zimefuatwa, wakampeleka na kuna watoto wengine tena kama wasaba hivi wakawapeleka Kabanga. Kwa hiyo mpaka hapo hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Asanteni sana.
kwenye swala la kupata ushahidi au upelelezi.
Ndio.
Hebu tuambie majina ya mama mkwe wako.
Kwa kweli siyakumbuki vizuri.
Sasa.
Ah, asanteni, poleni pia.
Yaani aliyoburuzwa ni
Aliloburuza msanii
kumbe tukio alikuanzia huko.
Yaani kuna mama yeye alikuwa hajafika nyumbani.
Anatoka sehemu.
Sasa yule jamaa wanamtaja akawa ndio alikuwa anampa pombe, anamnywesha. Baada ya polisi
Jengo hili
Ndio jengo la nini?
ndio kawekwa yule kijana bado yeye yuko. Yule kijana walimchukua ndio mwenye nyumba hii na mama yake na mke.
Mm.
Hawajamhisi kwa sababu tukio limetokea kwenye nyumba lake, wamemkuta pale, ndio ikabidi tupeleke kuangalia yeye ni mtu mwingine.
Wanayemhisi ni mtu baya
Na hiyo sio kwamba ni kama ulivyosema yule dada, sio ni mara ya kwanza.
Pale.
huyo mtu.
Hiyo imeshakuwa kama zaidi ya tukio kama mara nne. Wamemwanzia sasa. Sio kwa mtoto mtoto.